There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hehe. Kitu ni moja, kitu ni moja. They either produce Senior Dave or we gotta tear and burn down that police station, including OCS's building. That is it. Mimi tayari kama Amanya, hey, I'm starting to mobilize a team. I'm starting to mobilize a team. Kufika jioni. Saa hii sijui ni saa ngapi, lakini kufika jioni I will be mobilizing a team. Kama hawata produce Senior Dave, we are going there. Wasidhani kama hii Kenya ni ndogo. Hata kama niko Garissa, lakini I will sacrifice myself and come unto that place. Yes. Hakuna kitu OCS anaweza akatufanya hivi. Kwani anatuona sisi kama matako yake? OCS. Yaani yeye tu ndiye mwanaume mwenye alizaliwa, akatahiriwa, yeye peke yake. Hii dunia hii. Atachua chui. Atachua chui. Atachua amegusa nyuki mahali pabaya. My people, mimi mtu hawezi akanidanganya. Eti Senior Dave, sijui ho, sijui kukaenda, kukakucha, stori za ndovu, za sungura kameza ndovu. Sitaki. Hizo stori siwezi sikiliza. Exactly mtu mwenye anafaa kutupatia Senior Dave ni OCS. Na hiyo kitu hata DCI Fred ameeleza vizuri sana. Kwa sababu hata yeye ni kutubabaisha tu. But there is nothing anataka kufanya tu. Ni kutisha tu, anajaribu kutest the waters. Aone ni nini chenye kiko. Aone kama Senior Dave hakuna watu kweli wanaweza wakakuja hapo, ama Senior Dave yuko tu peke yake. That is what he wanted to test. Manake there is no way that anaweza akapotea tu from the police station. Hata OCS mwenyewe anajua. Eti Senior Dave apotee kwa police station, OCS ataandamwa vibaya, tena vibaya mno. Hilo anajua, and I'm very sure hawezi kuacha mpaka hayo mambo yakafika hapo. That is what I know. Ni ile tu anataka kubabaisha watu, anataka tu yani, hataki kuona watu wakiwa wako comfortable, watu wakiwa wametulia. Hiyo ndio shida ya OCS. Hiyo ndio shida ya OCS. Mimi ninangojea. Yeah, I'm telling you my people, for sure. Mimi penye niko nasikia hiyo kitu inaniuma kabisa. Mimi ninangojea. Elvis, DCI Fred, Officer Dennis, piga kambi hapo. Piga kambi vile mmesema. Manake mmemalizia mkisema you are going there, mupige kambi mpaka wa produce Senior Dave. Failure tu. Kama huyo OCS bado atafanya kichwa ngumu kama kesi ya shamba, mimi hapa bila kuwa na uoga, I will start mobilizing the team. Na hapo kujua hiyo ni sehemu gani ambayo hiyo police station iko, it will not take us a century. It will not even take us a day kujua hiyo police station iko wapi. We will come there in full force and make sure that the police station is burned down, including hiyo nyumba OCS analinga nayo, na ni nyumba yenye aliibia mtu mwenye alimuua. Bado hiyo kesi iko pembeni, inakuja. Badala yeye ajaribu kufanya mambo yawe somehow easy hata kwake, the more yeye anaendelea kucomplicate vitu, the more anaendelea kucomplicate things. Imagine kutoweka kwa Senior Dave kunaweka mambo mengi sana katika hali ya hatihati. Vitu havieleweki, vitaenda wapi, vinatoka wapi. Kumbuka Champe Bado ako mikononi kwa Bravo. Na mtume jana akasema ni Senior Dave atoke kule mahali yuko ndiye akuje kusaidia katika kumpata Champe. So tutakaa tungojee kila kitu kiharibike kwa sababu ya OCS? Hatuwezi. Hilo haliwezekani. I'm telling you my people, hilo haliwezekani. If you feel the same way I feel, I'm going to start creating a connection ya wale watu ambao ni sumbafu, wale watu ambao wanaweza wakatembea. Mimi saa hii niko Garissa. Niko Garissa by the way. Nilitoka Malindi nikaenda Garissa, niko sehemu zingine hapo Garissa ndani ndani tu mbali sana. But I will sacrifice myself. I will sacrifice myself. And I will avail myself in that place. With or without anybody, I will just come there. Manake OCS asipopata an external powers ambayo sasa zitakuwa zinampress, for sure anaenda kukaa na kichwa ingine ngumu sana, na anaenda kupima, yani ni kama amepima familia ya Senior Dave, amepima tu akaona ni tuvitu tu tuko hapo, ni tuvitu tu, ni tu watu tu who are not even worth to do him anything, ambao hawawezi wakamtisha. Akasahau wale watu ambao OCS anataka kutikisa ni maelfu ya watu. There are thousands of people ambao wako hapa. Mimi sitafanyia hili jambo, sitafanyia mchezo. Sitafanyia hili jambo mchezo. I will not. Hey, unaweza ukaniona ninasmile hivi ninacheka, lakini vile hilo jambo limeniuma, ni mimi ninajua vile limeniuma. Mimi ndiye najua na Mungu wangu vile hilo jambo limeniuma. But hiyo haiwezi lala hivyo. Hiyo haiwezi lala. I'm telling you my people, hiyo haiwezi. If you feel like you have the chest, endelea kucomment down here. Mimi nangojea tu hiyo kambi ambayo hawa maofisa wameenda kuweka hapo isipozaa matunda, anybody who feel like we must go there, weka comment. Ndio naanza kutafuta sasa nani, kama uko karibu area hiyo, kama uko karibu nini, manake tunajua hizo sehemu hapo Nairobi, Nairobi nje nje kidogo kidogo hivi, but anywhere, hata kama uko wapi utakuja tu if you are willing. Kama mimi mwenyewe nitatoka Garissa, I will come. My people, by the way, kile kitendo ambacho OCS amefanya to some point asije akafeel like eti ni anatisha Senior Dave ama ni anatisha DCI Fred ama ni anataka kupoteza Senior Dave ili hawe amepoteza evidence. Atakuwa amejidanganya, atakuwa amejidanganya peupe, atakuwa amejidanganya, na hapo ndio utakuwa ni mwanzo wa kupotea kwake. Lakini I wish huyu OCS angekuwa anajipenda, ama basi kama ajipendi yeye, angekuwa amependa ile familia yake. Manake that day wakati wameenda hapo nje kwa nyumba yake, niliona mke wake na bibia na mtoto wake walikuja mpaka hapo kwa dirisha, wakachungulia, wakaangalia. I was like, okay, kumbe huyu mtu yuko na familia. Sasa niambie kama atakuwa anajibeba njia kama hii, which means kama sheria haitampata ichukue mkono wake imweke ndani maisha, basi raia watamkuta. We are there, tutamkuta huyo CS, tutamtia tairi, tumalizane na yeye. Familia yake itabaki wapi? How I wish huyu mtu angekuwa anapenda hata kama ni familia yake, angeachana na hizi vitu ambazo anafanya, angeachana na hizi stori zote ambazo anazozifanya. Manake at the end he is the one who is going to regret. Mimi kile ninajua King Dave lazima atakuja, He must produce King David. Manake anajua hata serikali inajua Senior Dave aliwekwa kwa police station yake. Sasa atakapokuja na story ya kusema Senior Dave hayuko, alienda wapi? Swali kubwa ambalo tena litakuwa linamuelekezea yeye kidole, alienda wapi? Na ni nani alikuwa anafungua za hiyo jela? Ni nani? Kama si yeye, basi ni apeane. Kama apeani, mimi hapa saa hii nimekuja, nilikuwa nimekasirika na hata bado nimekasirika, na ile ujumbe ambayo niko nayo ni they produce the Dave or we go and burn down the OCS's house including that police station. Period. Nimemaliza. Watu wangu, kama if you are ready on that war, weka like hapo chini kwa hiyo video and make sure you comment. Manake mimi ninangojea tu hiyo kambi wameenda kupiga hapo, ndio nangojea nione kama iko na matunda. Ikizaa matunda, the better. If it's not going to pour some fruits, hey, we are coming, my people. We are coming there. Wait for us. We are the Gen Zs. Utatuona. Ndio utajua hujui.